Hiyo ndio inakuwaga maana ya revival katika maisha yetu. Na wakati wote tunawahi enda katika ma revival, mimi ninawahi enda na nikatoka nikiwa si vile nilivyoingia, kwa sababu wakati wote revival inakuwaga kuja kunenewa neno lingine tofauti na lile neno ambalo limekuwa hapo nyuma. Bwana asifiwe. Niliwaambia na nitawarudia tena, na ninajenga imani yako na ili revival ingine utakapoisikia, na ili usije ukawa wa kuachwa na ile revival. Vile nilivyofanyika miaka nyingi iliyopita. Kukakuja wahubiri walikuwa wanatoka mbali mbali, wengine toka Uganda, wengine toka Tanzania, wengine wanatoka Nigeria, ambaye mchungaji alikuwa anatengeneza revival kubwa sana ambayo iko na mafundisho kutoka saa 4 mpaka jioni. Jioni tunaingia kwa kipindi kutoka saa 11 mpaka saa 3 ya revival. Hebu sikiza. Wakati huo ndio nilipata kujua ama ndio nilipata kuelewa kile Mungu aneniita kufanya. Kwa sababu ilifanyika nini? Wakati ambapo tulikuwa mhubiri aliendelea kuhubiri, alisikia ndani yake, na yeye si Mkenya, ni Muganda. Alisikia, alikuwa ni Muganda ya. Alisikia ndani yake jina Muriithi, na akasema na Muriithi, wale Muriithi yako hapa wainuke. Kukainuka Muriithi watatu, lakini mimi ninaendelea kuinamisha kichwa yangu chini. Na hapo ndipo akasema, si Muriithi ule ambaye Mungu anatafuta hayuko hapa. Nasema Muriithi na uinuke. Mimi nikainuka kwa ile hali ya kutetemeka. Kwenda kusimama, ndiye yule mhubiri akasema, hivi ndivyo Bwana anavyosema juu ya maisha yako. Akasema, wewe Mungu anekuita kutumikia yeye, na utatumika kwa njia kubwa sana. Hata waliokufa utafufua. Watu wengi watapita juu yako, na utakuwa wa msaada kwa kila mmoja katika maisha yake. Mimi akiniambia wakati huo, mimi ni brother ambaye kazi yangu ni Biblia peke yake, na kutafuta kibarua kinekosekana Nakuru, na kufungiwa nyumba kila wakati, lakini sauti ikatokea katika wakati wa revival. Wakati wa revival kuna mambo Mungu anaweza kuongea katika maisha yako igeuke completely in the name of Jesus. Ninawahi sikia wengi wakisema wakati wa revival ndio nilipona, wakati wa revival ndio nilipata kutamkiwa neno ya kupata ndoa, wakati wa revival ndio Mungu aliongea nitanunua ile shamba, wakati wa revival ndiye Mungu alisema nitajenga, na wakati wa revival ndiye Mungu alisema watoto wangu watakumbukwa. Yaani wakati wa revival inakuwaga wakati wa kutamkiwa neno la ukombozi katika maisha ya mtu. Kwa hivyo wakati wote ukienda revival, enda kama mwenye kutarajia aliye heaven kusuka kutembea katika maisha yako. Kama leo ile presence iko katika nyumba hii, malaika wanafanya kazi pamoja na sisi. Nilikuwa naambia sister moja ambaye tulikuwa na wewe na hao hapo nje, nikamwambia hii revival, kama kuna mtu anaweza kuingia katika nyumba hii akiwa mgonjwa ama akiwa amekufa, anaweza kufufuka kwa hii revival, vile tuko kwa hii revival. Kwa maana wakati wa revival ilikuwa ya kwamba hakuna mtu anapaswa kukufa. Maana wakati wa revival ndio mitume walitembea na revival wakivuvua watu waliyekufa. Wakati wa revival, wakati ilipokuja baada ya Pentecost, ilibidi ya kwamba wakipita kwa watu waliyekufa walikuwa wanafufuka. Hebu angalia wakati Petro aliitiwa Tabitha amekufa. Alipofika hakuomba sana, alisema kwa jina la Bwana na kuamuru Tabitha inuka. Tabitha Biblia inasema ya kwamba akafungua macho akasimama, wakateremka na yeye. Wakati wa revival. Wakati wa revival ndio kijana alianguka kwa nyumba.
Paulo akihubiri akaanguka kutoka kwa dirisha, akaanguka chini na akakufa. Paulo akihubiri akaambiwa kuna mtu alikuwa kwa mkutano na alikuwa amekalia dirisha kule nje, alafu ameanguka na amekufa. Paulo akasema, ninasema kwa jina la Yesu hawezi kufa kwa mkutano huu na afufuke. Nguvu ikasudi tena ikamvuvua. Wakati wa revival ndio wakati ambaye inakuaga ya kwamba hata kama kuna mtu ananyongwa na mapepo anapaswa kukimbizwa kwa revival, akuje awekwe hapa. Hata kama ni mwenda wa simu, brother ambaye anaishi kule Mathare, unaweza kuomba ruhusa, nipatie brother huyu, hebu nipatie my brother, nipeleke mahali alafu nitarudisha kesho. Unamleta unamweka hapa. Wakati wa revival ndio mambo ilitendeka. Somebody say amen. Maana mawingu ilifunguka kwa sababu ya watu wa Mungu. Leo nataka kuongea juu ya uregesho wa maisha yetu chini ya upako wa kutamkiwa katika Bwana. Somebody say amen. Leo nataka tuangalie katika vitabu zetu, katika kitabu kia Ezekieli 37. Ezekieli 37 sura yake ya kwanza. Ezekieli 37. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Unaweza kusoma sister?
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa imikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, nisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Yeah.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikiza gozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7, Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Saba ya mwisho.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Mstari wa 8.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo, mwanadamu kauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Bwana asifiwe. Bawa mioyo yao wapate kuishi. Nakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako katika revival hii ambalo Mungu inaongea juu. Kunaye nguvu ya uwezo ambaye Bwana inaenda kukalia kila mmoja aliyefika hapa in the name of Jesus. Najua kama vile Ezekieli alivyokuambia, wewe ndiwe ujuaye kweli, wewe ndiye unayejua yale utakayefanya katika maisha yetu siku ya leo. Pokea sifa kwa maana Mungu aweza, in Jesus name. Somebody say amen. Pea Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Leo nataka ufahamu, nimekuja tena katika revival siku ya tatu, ambaye ni siku ya uregesho katika maisha yetu. Uga amen. Na wanayeandika waandike hivi, maana hii siku itakumbukika katika maisha yako. Waandike hivi: Mungu ni Mungu usema na kutimiza. Somebody say amen. Mungu ni Mungu anasema na kutimiza, kwa sababu Mungu si mwanadamu na aseme na akose kutimiza. Ezekieli, Biblia inasema ya kwamba na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kwa hivyo wakati Mungu anataka kufanya kazi, Mkono wake unakaliaga juu ya mtu. Somebody say amen. Na ninajua hizi 5 days mkono wa Mungu uko juu yangu kwa sababu ya watu wake. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa kusudi fulani ambaye Mungu akiwa aniambia Ezekiel. Mkono wa Bwana ye alijihisi ya kwamba ule mkono unemuongoza. Kule ulianza kumuongoza ule mkono wa Bwana. Anaona katika ulimwengu, katika njozi la usiku, ambaye ndio anaoneswa ya kwamba Mungu akiwa anemshika mkono na mkono wake ukawa juu yake, alafu unamuongoza. Somebody say amen. Katika ponde liliyejawa na mifupa mikavu. Kwa hivyo Ezekieli akiangalia aliona ya kwamba Bwana anemuongoza, akamuongoza, akamuongoza, akaona anemupitiza katika ponde, anemtoa huko kwa njia hiyo, akamuelekeza hivi, akapiga kona, akateremuka, akaenda pia akasimamishwa katika ponde lenye mifupa mikavu. Kwa njia ingine, Ezekieli akiangalia hivi, alikuwa anaona kichwa kiko pale, mikono ndiyo hiyo, kama vile nilivyoona heaven, mikichwa ndiyo hiyo, mikono ndiyo hiyo, mifupa mikavu. Na hata akiangalia hivi sehemu hii ya kifua na nyuma, anaiona pia inelala pale. Akiangalia pande hiyo, anaona miguu pia inelala. Wakati huo aelewi anataka kufundishwa na muragani. Oh my God. Somebody say amen. Na ndipo Biblia inasema akasimama hapo, akaulizwa unaona nini? Ezekieli akasema, kama mwanadamu, mimi ninaona mifupa mikavu tena iliyosakaa, yani iliyosanishwa, kichwa kando, mguu kando, mikono kando kando. Naona miguu, naona mifupa mikavu iliyosakaa. Sasa neno la Mungu likakuja, na hiyo niko hapo sasa, in the name of Jesus. Niko hapo siku ya leo katika revival hii. Huenda ikawa tunaona mifupa mikavu, lakini kuna uwezekano wa kurudi tena. Somebody say amen. Huenda ikawa hatukuona chochote tukianzia revival hii, lakini I am telling you in the name of Jesus, na hisi katika maisha yetu ambaye pale awali hakuna mtu hata mmoja angeulizwa angeweza kusema jambo kama hili linaweza kuwa la mtu huyu. Somebody say amen. Nawaambiaga wapendwa, kuna mambo mengine Mungu anaweza kutenda wanadamu waulizwe. Kuna kitu mnaonaga kwake waseme hakuna. Kuna matumaini mnaweza kusema mnayaonaga waseme hakuna. Lakini mkono wa Bwana ukiwa juu yako unayaweza mambo yote kupitia yeye aliyekushika mkono kwa kusudi yake mwenyewe. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Mstari wa 3 akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Sikiza majibu ya Ezekieli. Naam. Naye akajibu, E Bwana Mungu, wewe. Kwa hivyo Hezekia hajasema lolote kwa sababu Mungu hajamwambia sema. Ni kuona anaona. Na baada ya kuona mstari wa kwanza na kutazama na kuona ni mifupa mikavu, Ezekieli mstari wa 3 aliulizwa swali na Mungu. Akamuuliza hivi, akamwambia namna gani sister? Akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kulina maundu ona ta mimi nikiulizwa nasema no. Yaweza kuishi? Akamjibu, naam, e Bwana, ndiwe ujuae. Na mimi nimekuja hapa mimi nikiwa na neno moja. Maisha ya watu hawa vile inavyoonekana, kuna uwezekano ya kugeuka tofauti ya vile inavyoonekana. Mimi sijui, lakini he Bwana unajua. Lakini kuna neno nataka kupewa, na lile nitapewa ndio nitafanya. Mstari wa 4 alipewa neno, akaambiwa hivi. Akaambiwa hivi. Akaambiwa namna gani? Soma.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Nasikia, tafadhali usikize neno la Bwana. Oi, unaweza kusema amen mzuri? Nasikiza, usikize Bwana kwanza. Je, yaweza kurudi uhai? Sijui. Lakini Bwana akamwambia, toa unabii kwa mifupa hii, uiambie, ewe mifupa mikavu, wewe mwanadamu uliyepungukiwa kabisa, ewe mwanadamu ulionewa, niniambiwa nitamke, ambia mifupa hii ipate kuishi. Kuna uwezekano chache wa kuendelea tena. Kuna uwezekano wa kuregezewa tena. Kuna uwezekano kiliyepotea. Kuna uwezekano maisha iliyoharibika. Kuna uwezekano matumaini iliyoisha kurudi tena. Kurudi tena. Sabon, kurudi tena. Mstari wa 5. Oh my God. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Ndiregua kwira mundu kiundu. Somebody say amen. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Maneno gani? Turudi hapo tena. Maneno haya. Tazama ndani yenu nanyi mtaishi. Oh, Sabara. Bwana asifiwe. Haijalishi inavyoonekana, inajalisha vile Mungu anaona iwe. Hiyo ni point. Hiyo ni point. Hata kama kwako si point, ni point kwangu. Haijalishi inavyoonekana, inajalisha vile Mungu anapanga. Utaenda course, na sisi kanisa ndio tutahusika ile kosi unataka. Je, yawezekana kuishi? Mimi sijui, lakini wewe Bwana wajua. Bwana. Ndugu, usui na mtu. Mtu aseme ndio, ati nena juu ya mifupa hii, uiambie Bwana aiambia hivi, enyi mifupa mikavu, Sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu awaambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenyu, nanyi mutaishi, nanyi mutaishi. Hey! Nanyi mutaishi. Haijalishi vile nimekuwa, inajalisha vile Mungu anaona niwe. Haijalishi vile ilivyoonekana, inajalisha vile anavyoona. Haijalishi vile walivyosema, inajalisha vile inavyosemekana kwa kinywa cha Jehova. Haijalishi vile maisha yangu iko, inajalisha vile Mungu anayapangia. Hey, Shabbat. Haikujalisha mifupa ni mikavu, kulijalisha kama kuna sauti inaongea. Nasikia Bwana akiniambia, haijalishi vile mambo inaonekana, kunajalisha kama anaongea. Haijalishi vile watu wanavyokuona, inajalisha kama Bwana ameandaa kutenda. Haijalishi vile unaishi, inajalisha kama Jehova anaongea. Haijalishi vile wanavyoona, inajalisha vile Bwana anaona. Pokea in the name of Jesus. Katika revival hii nasikia Roho Bwana akisema, wewe mfupa mkavu, naona ukirudi tena, unarudiana tena. Kichwa kiliyepotea na mguu uliyepotea na mkono iliyeachana, naona ukirudi tena. Remo shato ya rabakata. Unajua mama, kama mama Deriki ananiuliza, mchungaji, unajua 1 year iliyopita nilikuwa na bwana yako, na sasa ni after mwaka moja alafu ananiacha. Mchungaji, nijibu na unijibu na unijibu vizuri, inawezekana kama ilivyokuwa mwanzo. Sister, kwa kuona kwangu, kufikiria kwangu, mimi sijui we, lakini Mungu wajua, ukisema ya kwamba mifupa mikavu ati iliyekauka, ati iliyokauka, mkono na mguu zikaachana, tumbo na kichwa zikaachana, alafu ati unasema kuna uwezekano sirudi kama ilivyokuwa kwanza. Sister, sika unabii nikwambie, haijalishi vile inavyoonekana ama iliyotendeka after 1 year iliyopita, inajalisha vile leo today, maana uko hapa, anavyosema Jehova. Inajalisha anavyosema, inajalisha vile anavyosema. Anasemaje? Kuna uwezekano kurudi salama. Hata mume alienda anaweza kurudi, of course. Hata kazi iliyoisha inaweza kurudi tena na iwe na pesa nyingi kuliko ya kwanza. Hata mtoto aliyekufa, si uko na tumbo, si uko na kila kitu kiliyemleta. Pastor, unaona vile mimi ni mzee, toka kwa uzee my friend. Tuna historia ya Mariamu, tuko na historia ya Sara, tuko wa Zakaria, tuko na historia ya mke wa Manoa, Historia ni nyingi, my friend. Kwa hivyo aliyeenda anaweza kurudi tena. Pastor, aki hiyo kijamaa nilikuwa nakipenda. Huyo musista pastor, mimi sijui vile nitakavyofanya. Naweza kupewa mwingine mzuri kuliko huyo. Mchungaji, epua ya vile nionesa kiroho. Unaona hii manguo nilitosea mwili wangu, sijui ulienda wapi. Sijui ulienda wapi. Angalia nakaa legerege raga raga gogo gogo. Mimi sijui. Wakati ulikuwa na huyo mwili ni mdomo ulikula. Wakati mdomo ile kula ukakaa hivyo. Mdomo iko ama ilitoka. Vile yalivyokuwa mwanzo, kuna uwezekano wa kurudi tena. Ezekieli akaendelea kuambiwa, sister, haraka haraka, mstari ni wangapi? Mstari wa 6. Oh my God. Mimi namaliza sasa. Leo siongei sana. Leo nasikia Roho Bwana akiwa hapa. Maana kuna uregezo aspesio abe unataka kuregea katika maisha yako. Kuna kasichana nakaona pale kananiuliza, unajua pastor vile nilikuwa na kauso kasuri akakuwa na tuvilema vilema ni aka. Mchungaji, unajua vile nilikuwa na kawaiti hapa, hii kawaiti inaweza kuisha na usimatuke, egusimatuka kusimati, pandara ya kusimati ni kusimatuka. Asimatuke mpaka asimatuke, asimatuke. Hiyo ni Kiswahili sanifu imesuka sai kutoka heaven. Sabad!
Yes.
Ikiwa ngozi yake imekuwa kama ya zaidi ya vile ilivyokuwa. Maana mimi kuna kitu kimoja najuaga, kila sura iliyoondoka inaweza kurudi. Kama mifupa mikavu inarudi ni nini? Na jeni unaona none. Mstari wa 6. Mstari wa 6.
Nami nitatia mishipa juu yenu.
Nataka kuona kamama kakipita hivi. Mpaka watu wanauliza, na huyo mama anesomoka heaven ama anesomoka wapi? Vile anesimatuka. Na by the way, kwa revival huwa inawezekana. Ama aje mama? Yeah. Mstari wa 5. Tiregua wega wega. Kaĩ kwĩna gĩkeno gũkũ. Ni kama huku kuna joy. Ama namna gani? Mchungaji daktari aliniambia nitumie madawa haya mpaka milele. Jameni, hiyo damu inaweza kubadilika upate damu nyingine. Na mimi nimekuja na kitu ambaye kinaitwa anointing changer. Niguo iragwo anointing changer. Ya kwamba tunaweza kuchange everything katika maisha yetu. Anointing changer. Utabadilishwa kuwa huyu uwe huyu mwingine. Hey, Sabod. Utabadilishwa kutoka umaskini upandishwe uwe mtu mwingine. Utabadilishwa kuwa mtu kuombaomba uwe mkobakobesa. Utabadilishwa kuwa aliyeonewa uhesabiwe aliyependeka fua. Utabadilishwa uwe mtu mwenye makasi makubwa makubwa, utoke makasi ya Sabod. Wakati naongea hii andiko nasikia changing anointing. Changing anointing. Amaje wa no waweruka na wa wau wa ndungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati kubadilishwa. Ngai ni nikiregwa ta kuracenjia andu. Nasikia watu wakibadilishwa. Nasikia watu wakibadilishwa.
Somebody aliyekuwa huko analetaletwa. Mchungaji, yeah. Uliitwa pastor wa kanisa moja ambaye kila wakati ni na katoki. Wakati unefunga sana ndio wanaenda wote. Heri ni kule wakunja katika wakati wa mwili. Maana kama rodi anapuguza. Kuna wakati nilifanyika hivyo my friend. Hebu sikiza. Kuna changing anointing. Hautaitwa pastor tu, hata bishop. Na huwezi itwa bishop wa mavitabu. Ati unaitwa bishop ya kitabu ya harusi. Tunanunuaga 20,000 kwa Seria House. Na unaitwa bishop ya kanisa ambaye uko hapo ndani na viongozi 10. Yeye ndiye bishop kamili. Hata ukikuja hapo unakuja kivua. Hiyo tunakataa in the name of Jesus. Tunakutabiria uwe bishop, tena bishop wa makanisa, tena makanisa iliyopanuka. Somebody. Guy, ni neno linanisumbua. Aliambiwa. Na mimi lazima niseme. Washa niseme. Of course. Yeah, of course. Of course. Yesu anaweza. Mutire goko. Washa niseme. Yesu anaweza. To Jesus. Nami nitatia mishiba. Mstari wa 6. Nami nitatia mishiba. Hebu sikiza kasi ya roho. Guy, Apostle Joel, hiyo ndio kasi ya roho inafanya kazi hapa. Tulianzia huko chini. Aliambiwa twende. Alipoambiwa twende, Mungu alianza kumwaidia ati vile atafanya mwenyewe. Mchungaji, huyu ni Mungu anaongea. Mstari wa 6. Kwa maana huyu si Ezekieli. Ezekieli aliambiwa kama inaweza kuishi, akasema ajui. Tangu alipoambiwa sema. Sasa Ezekieli tangu alipoambiwa sema, kwa maana mstari wa 4 inasema ya kwamba akaniambia tena, toa unabii juu ya misiba hii. Tangu alipoambiwa atoe unabii juu ya mifupa, Mungu aliendelea kumwambia endelea kusema. Endelea kusema kuna kazi kwa watakatifu. Corona ilimaliza kazi. Endelea kusema kuna kazi inakuja ya watakatifu. Somebody say amen. Akaendelea kuendelea kusema juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Bwana anasemaje? Mstari wa 5. Bwana Mungu. Kwa hivyo ni vile anaambiwa aseme, si yeye. Bwana Mungu aiambia mifupa hii, enyi we. Bwana Mungu aiambia mifupa hii, aiambia mifupa hii maneno haya, nitatia nyama ndani yako, kiliyepotea nitaregeza. Hivyo ndivyo aliambiwa aseme, hivyo ndivyo anaendelea kusema. Maneno, sikiza maneno, si neno, maneno. Na ukisikia mahali inasemekana maneno, ni maneno mengi. Kulegeza kila area, kulegezewa kila area. Kama mimi nataka nilegezewe pesa na my friend itarudi, sio mimi nasema, ni neno.
Ati maneno haya aiambia nani? Siro nake umuthi akomire nyamakirie.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Ehe. Tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Pokea kuishi in the name of Jesus. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Haijalishi mimi pastor, hakuna kitu kingine nafanya ni kutia pumzi ndani yako peke yake. Sema na hii useme hivyo. Mimi najua kwamba kuna mambo inale. Kwanza by the way, mtoto yako anapata mtoto. Hebu toa hiyo kitu kwanza nione kama ni wewe. Ni yeye. Hii tu vitu mnawekaga. Kuna corona hapa. Ati ndoke makanike. Kuna corona. Corona sisi tulitupa kitambo. Tukaambia Jehova take over. Hata mbeleni tulikuwa tunaishi mapepo ikiwa na ikutuuliza tutaishi ikiwa na itatuuliza. Nikae miaka yangu yote. Kwanza mimi sisemagi 70, imagine niseme 70 na niko na 52. 18 years niende. Sunga sana. Sisemagi 70, nitakaa 100. Na ikifika 100 nisonga songeze wewe. Haleluya. Tuliondokea magonjwa kitambo ya corona. Maana tulisikia Bwana akisema nena neno hii. Aha. Wangoge, nena neno hii, hakuna corona. Ngai. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mimi nakahaga nikiwa naogopa. Kwa maana kila wakati usiku nasikiaga kiroho kiniambia nitakufa. Nakakuja hapa nikamwambia na kuwekelea mikono na kutangaza roho ya kifo hakuna tena. Nikampaka mafuta, brother kaondoka. Alipoenda akakaa siku ya kwanza, ya pili, alikuwa kabla amalize wiki anaambiwa mara ngapi ama mangapi. Akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi, miezi miwili, akarudi. Akakuja akaniambia, pastor, by the way, ni kweli mimi miezi miwili iliyopita na miezi na siku sijawahi sikia roho ya kifo tena. Kwa maana niliambiwa nisungumusie system yake ya system ya akili, na ili mahali ambapo hiyo spirit inaingia inakuja inamsungumusia iondoke. Niliwaambia watu ya kiroho wanafanyaga hivi, ile masauti unakuwa ukisikia kwa masikio ya ndani tunefunga. Huyu ananiambia anaona vitu zikitembea hivi. Hii macho tunaifunika ya ndani, acho na ya nje, ona vizuri. Unafikiria saa hii Bwana akifungua ile migurumo iko huko nje ya mapepo ya kipiti akienda Tanzania, unafikiria tunaweza kusimama hapa? Kila mmoja anaenda kwao kwa jabio akiwa anaogopa. Na ukifika kwenyu ukilala tu hivi unasikia mapepo yakipiga kelele. Lakini Yesu anafunika masikio yako, maana hiyo ni nonsense kwa Jehova. Mtoto lala kama mtoto wa kifalme. Mama Derek aliniambia alikuwa anakaa kwa nyumba ambaye ni ya devil worshiper wenyewe. Mpaka watu wa area wanashindwa wakitoka hapo na halia. Wanashindwa, huyu mama anakaa huku namna gani? Na watu ambao wanatokaga huko wanakuaga wananyoroswa. Somebody say amen. Mtu analala usiku akigongwa, akipigwa. Unaweza enda ukomboe nyumba ingine, my friend. Wewe ndio unakuwa mattress ya mapepo kwa hiyo nyumba. Mattress mwenyewe. Kama kipepo kingine kilinikalia miaka nyingi iliyopita. Kinene sana. Hiyo kipepo kilikuwa kinene sana. Kilikuwa kinataka kuniua. Maana ninalala hivyo, nilisikia kijamaa kinenilalia kipepo fulani. Alafu thende zinako hapa hivi na hapa kubwa sana. Kwa hivyo nasukuma hivi, nasikia kweli hapa naisha. Wakati niliposema Jesus, ndio kitu kilinitorokea. Kuna watu wanalala mahali kama huko. Lakini nakuja kusema in the name of Jesus, wewe utalala kama mtoto wa kifalme Jesus. Somebody. Yeah, sijawahi pata experience kama hiyo mpaka today. Kwa maana nilikuwa nasikia pande na pande hii kiroho nasukuma hivi na kitoki na kinaninyoka kinaninyoka. Cha, cha, cha. Nikasema Jesus, Kikaniacha. Kutoka wakati huo nikaenda kwa pastor nikamwambia ile mambo nimepatana naye usiku, pastor nataka uniombee. Akaniuliza nini? Unafikiri hata unajaribu kumwambia unashindwa. Namwambia tu nilikaliwa na kitu kingine ambaye kilikuwa kikubwa sana pande hii. Najaribu kuisukuma hivi kineninyonga. Akaniombea na akanipaka mafuta akaniambia ni kipepo. Lakini mpaka leo nakuwa na hiyo kisura. Kijamaa kilikuwa kinataka kuniua. Nadhani alikuwa Yokozuna. Na ile mapepo inaitwa Yokozuna. Nadhani unawahi waona. Wanakaa hivi kama kitu kingine, alafu wanagongana. Kwa hivyo kuna watu wanakuwaga na mapepo kama hayo. Lakini hebu sikiza nikwambie, in the name of Jesus. Nyumbani kwako utalala kama mtoto. Unafaa ulale kama katoto kachanga. Huyu sister aliniambia kwamba tuliomba kwa live. Alikuwa raragi, akapata usingizi. Leo unalalaga? Tangu kutoka siku ilikuwa siku gani? Friday iliyopita. Kutoka Juja nikuja kunitolea testimony ya kwamba kutoka wakati huo yeye alikuwa halali, hapati usingizi. Analala kama mtoto. Hata saa hii mama utaendelea kulala kama katoto. Na kila kitu yako ilikuwa unanyang'anywa utalegesewa. Maana ukiona mtu akikoseswa usingizi kuna vitu anakuwa ananyang'anywa. Ulimwengu wa roho, maana unalala kama uko katika vita. Nasikia Roho Bwana akisema nikitamuka kwenyu kuna mambo inatendeka in the name of Jesus. Kuna vitu zinafanyika. Kwa hivyo Ezekieli akaambiwa nena neno kwa watu hawa. Waambie Bwana awaambia hivi, mifupa mikavu mtapata nyama. Unajua unahitaji wewe neno tu peke yake. Nikubalie nitamuke neno maishani mwako. Heaven itamuke maisha yako ichange. Na mimi niko na imani na wewe in the name of Jesus. Ile maisha unaishi makavu, Bwana anaenda kukupatia chemchemi. Kuna watu wanaishi ukavu wa financial breakthrough, ukavu wa raha, ukavu wa mili yao, magonjwa, ukavu wa pesa. Ile kazi unafanya uweze ukafikisha 3,000. Yaani unaishi ukavu wa maisha. Roho wa Bwana anatuma nikuje nitangaze kwa hii revival. Ule ukavu unakuwa ndani yake, Jehova anaenda kukutoa, na baada ya kukutoa anakupatia kutulia. Ubiwa tena in the name of Jesus. So Mungu anakutendea hivyo. Mtumishi wa Mungu hautaishi kulia. Ati maisha ya watu inakaa hivi. Unajua hii ni kukauka, inataka kukauka. Inaishi hivyo, angalia inakatika peke yake. Maisha yako inaishi kiasi ya kwamba haina raha hata kidogo. Kama huyu mama anakuwa na ni sukari ama ni pressure. Pressure. Hiyo pressure inaachwa huku leo. Kristo lazima ataibeba. Uwezi ukakuja kwa revival ubaki na magonjwa. Jehova atakuondolea in the name of Jesus. Uga amen. Inuka na miguu yako, hata sitakuendeleza tena. Tiregwa kukwira kaundu we. Inuka na miguu yako. Nitamalizia kesho hiyo. Ama nasema hapo watumishi. Yeah. Inua mikono yako juu. Oh my God. Thank you Jesus. Jehova, watu hawa wanaishi kwa kipindi cha ukavu. Na Jehova usipowagusa, nani atakayewagusa? Uliniambia katika revival hii watu watabatizwa kwa roho zao, kwa miili yao, kwa maisha yao. My Father, kutakuwa na change. Naomba change ya maisha ya watakatifu. Naomba change, my Father Lord. Naomba change Kristo Yesu. Siku na ambapo Pentecost ilipofika, my Father, mitume wakiwa wanajivisha uoga, King of Glory, walipopokea nguvu Kristo Yesu, walisaidia watu 3,000, my Father, wala hakuna hata mmoja aliyepungukiwa Kristo, kwa sababu my Father Lord uliwaletea revival. Jehova, Ninakuomba tu ukalete wingi wa revival. Naona mambo katika ulimwengu wa roho yakipandilisa in the name of Jesus. Mpaka nasikia ndani ya moyo wangu wimbo wa roho, naona mambo yakibadilika. Naishi ya kwamba kuna hiyo wimbo inaimba. Sijui kama ni kuna Mkristiano yuko hapa ambaye ako kama vile ninavyoona. Thank you Jesus. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Rudia tena. Ni tabibu Jehova wa karibu, tabibu wa ajabu, rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Yes, Lord. Pweke umetukuka, jina lake Yesu. Atufaye kuwa hai wala hatutubai twena yeye kweli. Thank you, Lord Jesus. Imbeni. Oh yes, Lord, my Father, Lord. Rebo shataya rabo shetoria rabo sha. Oh. Oh yes, Lord, my Father, la rabo shante. Oh. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, kimbilio, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, kimbilio letu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh yes, Lord, my Father.
Ni wewe Bwana,
Rabo Satoria, Rabo Santeri Makataya.
ni wewe Bwana.
Oh yes, Lord, my Father, Lord. Ambia ni Yesu Bwana. Fungua kinywa chako mwambie Yesu anaweza. Fungua kinywa chako mwambie Yesu anaweza. Umwambie Yesu ni Bwana. Umwambie Yesu ni Mwokozi. Mwambie Yesu namuhitaji. Baba, nakuhitaji siku ya leo.
Bwana siwezi, my Father, Lord my God. Bwana siwe kuhitaji siku ya leo. Ribakate rebokatoriarabo shante. Rekesekeriarabo shantoriarabo shanta. Oh yes, Lord my Father, Kaya Rabo Shanta. We thank you, Jesus, Lord my Father. Bwana tembea, my Father God. Oh yes, Lord my God. Tembea Kristo Yesu. Onekana my Father God. Kama ilivyokuwa siku ya Pentekosta na kuita siku ya leo mahali hapa. Ukaonekana my Father Lord. In the name of Jesus, Lord. Ukaonekana my Father Lord. Kibodi tembee pole pole. In the name of Jesus, Lord. Wacha Bwana akafungue. Wacha Bwana akatende. Wacha Bwana akakutane na maisha yetu siku ya leo. In the name of Jesus. Rekosheke ya rabakata. Reboshete ya ribakato. Yes, Lord, my Father. Yes, Lord. Naishi ya kwamba mkono wa Bwana uko katika nyumba hii, unatembea kwetu, unaonekana kwetu. In the name of Jesus, Lord. You will worship you, my Father, Lord. Rebo shataya rebo shanta. Rekeseke ye ribo shanto. We thank you, we bless you, my Father. You are worthy, Father God. Rabashatorima kateria. We thank you, Jesus, Lord. Bwana tembea, jidhihirishe, ukashuke mahali hapa, my Father God, ukatembelee watu wako, ukatende kazi, my Father, in the name of Jesus, Lord. Nasikia Bwana analegeza, nasikia ulegezo wa miili yetu, ulegezo wa nafsi zetu, ulegezo wa maisha yetu. Inua mikono yako juu ukapokee kile ambacho unakikosa siku ya leo. In the name of Jesus, Lord. Rebo sheteke ya rabo shantaya. Oh yes, Lord, my Father. Bwana tembea. In the name of Jesus, Lord. You will worship you, my Father God. Nasikia kuna ujazo wa moto katikati yetu. Jesus, nasikia kuna power ya aina ya fire ambayo inashuka katika maisha yetu. In the name of Jesus, Lord. Ezekieli akaambiwa tabiri, tamka, sema. In the name of Jesus. Rabo satorima katoribo shete. Naomba keyboard itulie na tuinue mikono yetu juu. Ipigwe tu kwa sauti kidogo kabisa. The name of Jesus, Lord my Father. Ninasikia ujazo jameni, ambaye usio wa kawaida katika maisha yetu kanisa. Ninahisi power and the Holy Ghost in the name of Jesus. Jameni, karibu nianguke mahali hapa. Naishi ya kwamba kuna power and the Holy Ghost ambaye imesimama kutua katika maisha yetu in the name of Jesus. Mimi nitasema uregesho kama vile Ezekieli aliambiwa atabirie mifupa mikavu, aseme Bwana anasema inetendeka. Bwana anasema inetendeka. In the name of Jesus. Thank you, Lord my Father. Thank you, Jesus. My God. Oh, yes. Thank you, Lord. Holy Spirit, come down. Aki Roho Mtakatifu ni mtamu. Nina sisi presence zake mahali hapa jameni. Nasikia utamu wa Holy Spirit. Thank you, Jesus. Naomba Tutulie, tutulie kidogo mbele ya Holy Spirit. Funga macho yako, maana kuna kitu kinatembea katika maisha yetu. Hey, Jesus. Thank you, Lord. Nimesikia sauti inapita hapa kwa madhabahu ikiniambia ni wakati sasa. Halafu nikasikia mgurumo mkubwa. Heaven. Mgurumo mkubwa. Hebu tungoje ufike mahali hapa. Taya makatu. Taya makatu. Ndio hiyo. Jesus. Jesus. My God. Ninasikia kitu jameni. Oh my God. Jesus. Oh my God. Mgurumo mkubwa. Ninasikia bu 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 pa pa. My God. Jesus. Holy Spirit. My God. Hey. Jesus. Jesus. Ndio huyo Bwana. Mgurumo wa Holy Spirit. Acha wasanii na wengine, hata wewe unahitaji Mungu. Hii si wakati wa kusaidiana. Sijasema tusaidie watu. Hebu inua mkono wako juu jameni. Oh yes Lord. Thank you Jesus. Nasikia kama mtu mwenye ambaye anapelekwa kwa hewa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ndio hiyo presence ya Bwana. Jesus! Nasikia inaitikiwa mpaka heaven. Jesus! Mara ya tatu. Jesus! Oh my God. My God, my God. Oh yeah, my Name of Jesus. Touch, touch, touch in the name of Father Lord. Thank you, Jesus. Touch in the name of Father Lord. Touch in the name of Father Lord. Rebo shete ya rabo shantaya. Touch. Thank you, Lord. Touch in the name of Father God. Thank you, Jesus. Oh, my Father God. Rabo shiba kateria rabo shanta. Oh, yes, Raba kateria rabo shante. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Lord, my Father God. Waero, niletee wa watu, niletee wale kwa haraka. Naishi ya kwamba kuna presence ya Bwana iko mahali hapa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mama Faith, touch. Touch in the name of Father Lord. Receive it. Rababo Santoria Rabo Santa. Fire. Fire. Fire, Holy Ghost. Fire, Holy Ghost. Fire, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, my Father God. Wangoi, come here. Wangoi, come here. Thank you, Jesus, Lord. Yes, Lord. Naomba kila mmoja anahitaji mafuta haya akaribia hapa. Touch. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Touch the name of Father God. Yes, Lord, my Father God. Fire. The name of Jesus, Lord. Nahisi kuna moto. Moto wa heaven. Moto. Touch. The name of Jesus. Touch. Nipatie mafuta haya. Rabo shatoria rabo shanta. Nasikia kuna ujazo wa fire. Baba, napatia mafuta haya moto wa Holy Spirit ukasuke juu ya watu hawa. Na achia kwa mchungaji. Pokea, pokea, pokea the name of Jesus. Pokea the name of Jesus, Lord. Receive it. The name of Jesus. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Receive it. Thimakatoria rabo santa. Yes, Lord, my Father. Touch it, the name of Father, Lord. Receive it. The name of Father God. Rabo Satoria Rabo Santa. Rekezekeri Makato. Thank you. It's the name of Father. Touch it, the name of Jesus. Yes, Lord, my Father. Kuna kitu nahisi katika nyumba hii. The name of Father God. Rabo Satoria Rabo Santa. Touch the name of Father God. Pokea, nipatie mafuta haya. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus, Lord. Fire, fire, fire. Tekerebo satoria rabo santa. Napaka watu mafuta. Napaka watu mafuta. Napaka watu mafuta. Rabo sheteria bokataya. Yes, kuna kufunguliwa kusio kwa kawaida. Kuna kuwekwa huru. Receive it. Oh yes, Lord. Receive it. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. We kuja. Unaimba nyimbo zako, kuja hapa. Nifungue njia. Niweke huru maisha yako. Yes, Lord. Niweke huru. Fanya haraka sister. Nafungua wewe, utakuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Right now, inua mikono yako juu. Naishi ya kwamba utakuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Sijui kama unajielewa unaitwa kwa kazi hiyo jameni. In the name of Jesus. Hata kama maybe hujaandika, kutoka saa hii miaka 2 na kuja utakuwa unejaa katika mitandao. Kama unasikia sauti hii, the name of Jesus, na kupaka mafuta haya ikiwa ishara ya kwamba kile nikisemacho ni kia kawaida katika maisha yako, inafaa kuwa yako. Receive it. The name of Jesus, Lord. Apokee mafuta haya na katika tumbo yake apokee Holy Spirit wa kumsaidia kufanya hiyo kazi. Hizi mambo ya nyimbo inatokaga kwa tumbo. Touch. Roho Mtakatifu asuke kwa sister huyu. Msikilie, msikilie. Roho wa Bwana asuke kwa tumbo ya huyu mama. The name of Jesus. Sister, unapata kitu katika tumbo yako right now. The name of Jesus, Lord. Receive it. Receive it.
Hey, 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 Rina, Riba, Horia, Hoi, Hirina, Horika.
Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Chochote unapitia Bwana anakufungua, anakuset free. The name of Jesus, Lord. Kuja hapo wa ng'ombe. Bwana kaniambia utapewa gari na ya kutembea naye na utainunua polepole. Hivyo ndivyo Bwana alivyoniambia. Na nashukuru Bwana kwa sababu uko hapa, maana hii sauti ni yako sahi. In the name of Jesus. Na hiyo kitu kinetendeka. In the name of Father. Na ikiwezekana uifungie siku 3. In the name of Jesus. Kisha ungojee Mungu. Hivyo ndivyo Roho anavyosema. Baada ya hiyo itatendeka kwako. Touch the name of Jesus, Lord. Itatendeka katika maisha yako in the name of Jesus. Thank you, Lord my Father. Napaka mafuta haya juu ya maisha yako, nikitangaza ya kwamba chochote kinaiba maisha yako hakina uwezo. The name of Jesus, Lord. Napaka mafuta mama, nikitangaza katika maisha yake, revival inemshukia, revival inemshukia, revival inemshukia. The name of Jesus. Rabo shatu rima kata. Thank you, Jesus, Lord. Hata wewe kuja uandike nyimbo. Nasikia watu watatu katika nyumba hii, na hii ndio ilikuwa sauti ya kwamba wakati Gloria alivyoandika nyimbo, Roho Bwana aliongea hivi na sasa anasiandika. Hata huyu ako na nyimbo zitakayetokea katika tumbo yake. The name of Jesus. Inua yeye, muinue tena. Wacha ashomeke kabisa, apate kitu kwa tumbo yake, apate kitu. Fire in the name of Jesus. Holy Spirit, kuja juu ya maisha ya sister huyu. The name of Jesus, Lord. Kuna kitu kinatendeka kwa watu hawa. In the name of Jesus. Lete huyu mtoto hapa. The name of Father God. Natangaza juu ya sister haka, chochote ambacho kinesimama. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kuna kitu kineshika hii mtoto. Kuna kitu kinekuwa kikitesa huyu mtoto. That is the power. Devil is a liar. Washiria mtoto, washiria mtoto, muache huru. Washiria mtoto huyu. Devil is a liar. Devil is a liar. Mpaka anataka kumuipa na kumtoa nje. Haya. Oh my God, oh my God, saidieni yeye. Mwekeni hapa. Thank you, Lord my Father. Devil is a liar. Sikamate msuri, mkamate msuri. Tukatae chochote ambacho kinainuka kinyume na maisha yake. Kumbe shetani ameshika mtoto huyu. Naweka mikono juu yake ikiwa ni ishara ya kukataa kila demon. Devil is a liar. Devil is a liar. Toka. Toka kwa maisha yake. Toka kwa maisha ya mtoto huyu. Toka kwa maisha ya mtoto huyu. Angalia jameni. Devil is a liar. Oh yes, Lord. Mwekeni hapo. The name of Jesus, Lord. Devil is a liar. Toka kwa maisha ya mtoto, ama kwa maisha yake, ama kwa maisha yake. Toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake. Maroho yote iliyotumwa ikaribu uso wake, right now imuseti free, imuseti free, imuseti free, imuseti free, imuseti free in Jesus' name. Oh my God. Setani anatesa mtoto jameni. Devil is a liar. Huyu mtoto angeipwa. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Chochote kinajificha ndani yake kanaweza kuniuma. Chochote kinajificha ndani yake, mshike msuri. Chochote kinaficha ndani yake, nipatiwe mafuta pale kule kwa ndilo yangu haraka haraka ile ya shishi. Achilia maisha yake right now. Na chochote ambacho kilikuwa kinashika maisha yake ili kiharibu destiny yake, right now huyu mtoto na museti free. Oh my God. Toka kwa maisha yake. Nipatiwe anointing jameni.
Iko kwa drawer yangu kule juu. Thank you Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu. Nataka mafuta. Someka devil. Anaharibu mpaka angalia anataka kutoroka. Hii ni roho ya kumtoa. Mama yake ako wapi? Hii ni roho ya kufanya mtoto wangu wako atoroke, umutafute maisha yake yote. Jameni, this is our kind of here. Hiyo ndio roho ambaye ilikuwa ile. Unaona mtoto anatoroka, ni pepo ya kumtuba.
So kwa devil worshiper. Ndio nilikuambia.
Unasikia? Alikuwa ingizwa kwa devil worshiper. Devil is a liar. Toka kwa maisha yake. Wa fire. Nataka tuseme fire, fire, fire. Usijivishe na kanisa sema leo nasitoke ndani yake. Kuna kujivisha, usunga atakuuma, kwa maana kuna spirit ambaye inashika mtoto huyu. Right now na mset free. In the name of Jesus. Naweka mikono juu ya maisha yake nikitangaza saa hii mamlaka ya Kristo na uwezo wa Bwana. Right now amechomeka hayo maroho, sizo nguvu zilikuwa juu yake, na nimeseti maisha yake free. Asante Yesu.
Yes, you can't come out. There's a temple of the Holy Spirit.
Kai.
She is a child of Christ. Every knee must bow.
Kamata yeye asitopotee.
There's a temple
Kamata yeye, kamata yeye. Songeza hii kiti hivi kidogo. Devil is a liar. Kai, setani muongo. Msike hapo. Msike hapo.
In the mighty name of Jesus.
Mshike hapo.
Bow. The name of Jesus Christ.
Devil is a liar.
Be bowed.
Toka.
Be bowed.
Toka.
Get out.
Wewe ni mkubwa wapi?
By fire.
Wewe ni mkubwa wapi Saitani? Devil is a liar. In the name of Jesus. Sema. Ongea. Ongea. Kujifanya vuvu na ili uwezwe ukimutesa na ukinyang'anya mtoto huyu hatima yake. Right now chochote kilikuwa kinasimama juu ya maisha yake, ninekamata hiyo roho, hiyo power, hiyo spirit, hiyo nguvu. Na katika anga ulimwengu wa roho nineweka cover ya Holy Spirit, na kutoka saa hii maisha yake iko huru.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
Mwachilieni, mwachilieni kidogo, mwachilie kidogo. Ĩno ngoma nĩ ĩreitha. Devil is a liar. He, he, he. Okay. Kwa hivyo shetani inaonekana hapa ako na aina yote ya kujivisha ndani yake. Epu open, kuna stronghold, kuna mahali demon inetoka. Hata sijaombea mtu mara nyingi hivyo. Sijaombea mtu dakika nyingi hivyo. Hii ni demon. Wachungaji, tangaza hapa. Fuja kila falme, fuja kila power, kila any spirit najiinua kinyume na maisha ya mtoto huyu. In the name of Jesus, fuja kila falme, fuja kila kasi, fuja katika jina la Yesu Kristo. Devil is a liar. In the name of Jesus. Devil is a liar. In the name of Jesus. Okay.
In the mighty name of Jesus.
Thank you Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya ukombozi wa mtoto huu kutoka saa hii. Oh, hakuna kutanja ukombozi maana unekatalia ndani. Devil is a liar. Toka kwa maisha ya mtoto huyu. Kila falme, kila ngome na kila tawala right now nazitangazia siame kwa maisha yake. The name of Jesus.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Natangaza saa hii damu ya Yesu Kristo inayevunja kila maagano ikasimame juu ya maisha ya mtoto huyu. Na kwa njia saa hii damu ya Yesu Kristo naitangaza ndani ya mwili wake, ndani ya akili zake, ndani ya mawazo yake. Na kutoka saa hii setani hauna mamlaka. Na naseti mtoto huyu free. Nikitangaza ya kwamba sika hii, nikitangaza ya kwamba I declare, nikamatiwe hii. I declare in the name of Jesus, kila power ambayo inasimama kinyume na mtoto huyu haina mamlaka. Devil is a liar. Toka kwa maisha yake. Toka. Toka. Come out. Toka, come out. The name of
Jesus. Name of Jesus.
Kanefunga midomo yote, maana hataki kuongea, maana haitaki kutoka. Hataki kutoka. Devil is a liar. Natuma moto kwa mdomo yako. Natuma moto kwa mdomo yako. Natuma moto kwa damu yako. Touch. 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 In Jesus' name. Hey, Setani ni muongo kweli. Achilie, mwachilie tuone vile anataka kufanya. Achana na yeye. Achana na yeye. Achana na yeye. Achana na yeye. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Anaweza kuniuma. Wachana na yeye. Hey. Oh. Huyu mtoto hakuna siku hii pepo itamtesa tena. Ndio hata ilikuwa inataka kuharibu uso wake. Na msunge mkono wake isivunjike, mshikeni vizuri, mumkamate vizuri mkono wake isije ikavunjika. The name of Jesus. Maana hayuko peke yake. Angalia mpaka anataka kuniuma. Hayuko peke yake. The name of Jesus. Kashikeni mzuri. Hata mungekashika miguu hapa mfunge vizuri. The name of Father God. Sijawahi kemea pepo taibu hii maisha yangu. Toka nikuonese pastor. The name of Jesus. Unetoka wapi devil? Unetoka wapi? Unetoka wapi setani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe pepo kiziwi. Unaitwa nani? Devil. Unaitwa nani? Kwa njia saa hii lazima utaniongereza. 1 2 3.
Roho hatari.
Ninetoa nafsi yake kule inefungwa in the name of Jesus. Ebu intercessor, ebu muombeni kidogo, mulegeze nafsi yake kule ineficha. Si unaona kuna vitu anakula. Kuna vitu anakula. Nalegeza nafsi yake. The name of Jesus. Huyu anaipwa huyu. Nineregeza nafsi yake kule iliyoipwa. In the name of Jesus. Na ninatangaza saa hii mkono wa Bwana uko juu yake. In the name of Jesus.
Na kwa njia saa hii, devil is a liar. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, ninalegeza nafsi yake kule inaipwa. In the name of Jesus, anailegeza hivi. In Jesus my Father. My Father. Na ninakataa kila aina ya sura setani anaharibu yake. Saa hii ninatangaza in the name of Jesus. Hiyo sura yake inarudi kawaida. In the name of Jesus. Hiyo sura yake inarudi kawaida. In the name of Jesus. Na ninatangaza kwa maisha yake kutoka saa hii, my Father, every power ilikuwa inainuka kinyume yake, ninaing'oa, ninaituma kuzimu in Jesus name. Asante my Father, maana ninekata hiyo spirit kichwa na miguu yake in Jesus name. This is your demon. Kai. Huyo mtoto, imagine. Kai. Tamenya mwana ũyũ ma nĩtaratũmĩirwo ngoma ya nginya ya wenda wa simu. Alikuwa anatumiwa spirit ya wenda wa simu. Alikuwa anatumiwa roho ya wenda wa simu. Ngai. Ndio nawaambia mkujage kwa revival kama hizi. Sasa huyu mama angekaa alafu aanje kuona mtoto ni kama kuna kitu ambacho kinemkamata. Unasitwa mtoto ni nini? Hiyo communication inaisha kutoka saa hii. In the name of Jesus. Baba, in the name of Jesus, inashika kila roho ambaye ilikuwa inatumwa ya wenda wazimu katika huyu mtoto in the name of Jesus. Na kila roho ambaye ilikuwa inatumwa ninaishika mateka, na kwa njia saa hii hiyo power haina mamlaka in the name of Jesus. Na kwa njia saa hii, oh my God, tunekata kila aina ya communication. Na huyu ni mtoto wa praise and worship ambaye atakuwa muimbaji. Tunaregeza maisha yake yote iliyotekwa, chochote ambacho kingeiba maisha yake tunaking'oa the name of Jesus. No karume mundu, the name of Jesus. Hebu kwaja nitoe hii spirit ambayo inatumwa kwa akili yake right now. Baba, ninevunja kila tawala ambayo ilikuwa juu ya maisha yake in the name of Jesus. Na kutoka saa hii nineseti huyu mtoto free na kila spirit aliyetumiwa katikati ya kichwa yake mweke hapa. Angalia vile inaleta shida. Usimguse nywele, tamkondoa nywele. Kiongo ndio mami tuenda kutigithukania nake na kila spirit. Mwekeni chini hivi. Wanaume mnashindwa kumweka chini kweli? Mwekeni chini hivi na msiguse nywele yake, asije aka si vizuri pia kumvuta. Nataka tu mtu namweka chini hivi. Na hebu kukuja mtu mmoja, hebu shika hii kichwa hivi hapo na usivinyirie kwa shingo. Hivyo. Aha, endelea kuomba pastor. Ninang'oa kila ila spirit ambayo ilikuwa inatumwa kwa akili yake right now. Ninaitoa in the name of Jesus. Na ninaing'oa katika maisha yake, na kwa njia saa hii hiyo spirit ineng'oka ndani ya maisha ya huyu mtoto, na katika jina la Yesu Kristo ninafunga kila aina ya communication setani alikuwa alete katika maisha yake in the name of Jesus.
Na kutoka saa hii, devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. In Jesus. Ona inyuĩ ahunjia hoya hoyai. Omba ombeni hata nyinyi.